E bana, story ya Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz sasa inakwenda moja kwa moja kwa Harmonize ama Konde Boy. Baada ya msanii kutoka nchini Nigeria Burna Boy ama African Giant kutangaza ya kwamba atakwenda kuperform katika nchi ya Kenya pale ambapo show yake inafanyika kesho, moja katika show ambazo watu wengi wanaziplani sana kwamba lazima zitakuwa show kali, lazima Burna Boy atakuja kutisha sana kupitia kibanda kile pale cha Kenya. So amekuja kuposti Harmonize katika upande wa Insta story yake akisema ya kwamba my brother, moja katika watu ambao mimi namheshimu sana, lakini tumefanya kazi nyingi sana ni Burna Boy. So heshima ya Harmonize kwa Burna Boy ni kubwa sana. So alikuja kufunguka ya kwamba chukua tiketi yako pale Kenya, wahi mapema kabisa kwenda kushuhudia show ya African Giant. Lakini kile kitu ambacho kilitokea kwa Diamond Platnumz baada ya kuonekana Willy Paul kutaka kupanda kwenye stage kabla ya Diamond Platnumz, alionyesha ya kwamba alichukizwa na kile kitu na hataki kijirudie tena kwa Willy Paul. Harmonize alikuja kutoa tahadhari mapema kabisa ya kwamba nataka nije hapo kwenye show ya brother Burna Boy ama African Giant. Ni moja katika watu ambao mimi nawaheshimu sana, ni moja katika watu ambao wamefanya naye kazi kubwa sana, ambao tunaijua ni Inama, moja katika nyimbo ambazo ziliondoka sana, lakini pia zilionyesha ushirikiano, zilianzisha milango mipya ya ushirikiano kati ya Harmonize pamoja na African Giant, yani Burna Boy. So alikuja kufunguka ya kwamba show ambayo anakwenda kuifanya Burna Boy pale nchini Kenya ni moja katika show ambazo yeye anaziheshimu sana. So kisije kikatokea kitu ambacho kilitokea kwake Diamond Platnumz. Alikuja kuwapanga wakina Willy Paul, wakina Eric Omondi ya kwamba waandae mazingira mapema kabisa ya kwamba kitu ambacho kitakuja kutokea vibaya kwa Burna Boy inawezekana yeye akadili nacho perpendicular. Yani alitaka kusimama katika upande wa Burna Boy kuonesha ya kwamba hakutaka kitu chochote kiharibike pale kwenye show ya Burna Boy. So moja katika vitu ambavyo alikuja kuvifunguka Willy Paul kupitia peji yake ya Instagram pale ambapo alikuja kuweka Insta story yake akisema ya kwamba kama nilifukuza babako we nani, nitakupiga ukonde boy. The only gang natambua ni Mbuzi Gang, na huku tupigaga mambilikimo. Hii hapa ni moja katika Insta story ya kwake Willy Paul ambayo ilikuja kuibua gumzo kubwa sana. Yaani watu wengi walishangaa ya kwamba Willy Paul amekuja kumjibu Harmonize juu ya mchongo ambao alikuja kuwapanga mapema sana kabla ya show ya Burna Boy. Willy Paul alikuja kusema ya kwamba kama nimeweza kumfukuza babako, yani Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi tunajua ya kwamba Harmonize baba yake ni Diamond Platnumz. Kwenye mziki tunajua ya kwamba Harmonize amekuja kwa sababu ya Diamond Platnumz, tumemtambua kutokana na msaada ambao alipewa na Diamond Platnumz. So Willy Paul alikuja kufunguka ya kwamba kama nimeweza kumfukuza babako, yani Mwambino, inawezekanaje au inashindikana vipi kukufukuza wewe? Wewe ni nani mpaka nisikufukuze? Lakini pia atakuja kusema ya kwamba nitakuja kukupiga na ukonde boy wako wote, lakini the only gang natambua ni Mbuzi Gang. Sasa mimi sijui Mbuzi Gang ni ipi, lakini wewe unaweza ukanipanga hapo kwenye uwanja wa comment ukanambia Mbuzi Gang ambayo ameikusudia Willy Paul ni Mbuzi Gang ipi. Lakini alikuja kusema ya kwamba haitambui Konde Gang, yani hajui ya kwamba Konde Gang ni gang ya kumtisha sana, ni gang ya kumfanya ahenye na vitu vingine kama hizo hapo. So hamuogopi, anasema ya kwamba hakuna kitu ambacho Harmonize anaweza kumfanya Willy Paul. So tumeona ya kwamba ukaribu wa Harmonize pamoja na Burna Boy ni moja katika ukaribu ambao unaonekana kuwa ni mzuri sana. Yaani mpaka inafika stage Harmonize anamkingia kifua Burna Boy, anataka kuilinda show ya Burna Boy kuwa fresh zaidi ili iwe kali zaidi bila ya tatizo lolote, kama the way ambavyo ilikuja kutokea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunakumbuka ya kwamba Willy Paul alikuja kulazimisha kupanda kwenye stage wakati Diamond Platnumz anataka kwenda kuperform. Moja katika vitu ambavyo vimesababisha Diamond Platnumz kususa stage, yani kukataa kwenda kuperform na kurudi zake. Hii hapa ilikuja kuibua gumzo kubwa sana, lakini kwa upande wa Harmonize anaonesha kabisa ya kwamba hataki kitu hiki kiweze kujirudia tena. Alikuja kuweka tahadhari mapema kabisa kuonesha ya kwamba Wakenya watulie, kitu ambacho kinakwenda kufanyika pale kupitia African Giant Burna Boy ni kitu kikubwa zaidi. Tumeona ukaribu wa Harmonize pamoja na Burna Boy ulianza kipindi ambacho walifanya kazi ya Kainama, moja katika kazi ambazo zilifanya poa sana. Lakini kuna kipindi ambacho katika interview Harmonize aliulizwa ya kwamba ukaribu wake pamoja na Burna Boy uko vipi kwa sasa. Alikuja kusema ya kwamba Burna Boy kwa sasa ni moja katika wasanii wakubwa sana, yani kufikia stage ambayo hawezi akakutana naye mara kwa mara, kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa maisha ya angani ni mengi sana, yani safari ni nyingi sana, ana mashow makali, ana mangoma makali. Tumeshuhudia ngoma ya kwake Burna Boy ikiwa imehusika katika movie ya Wakanda, moja katika vitu ambavyo vilikuja kumfanya Burna Boy kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa zaidi. So hii hapa ilikuja kumfanya Harmonize aone kabisa ya kwamba gap lake pamoja na Burna Boy ni kubwa kiasi cha kwamba ule ukaribu Ulipungua kwa kiasi fulani hivi. So kwa sasa Harmonize anataka kurudisha ule ukaribu kwa kiasi kikubwa sana, na hii hapa ni baada ya kusimama kidete kabisa kutaka kuitetea show ya kwake Burna Boy. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Inawezekana ni kweli Harmonize anataka kurudisha ule ukaribu ambao alikuwa nao kati yake yeye pamoja na Burna Boy, ama inakuwaje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.